Bila shaka mtazamaji, natumai ubuheri wa siha popote pale ulipo, na natumai kwamba unatupata mbashara kutoka studio zetu hapa jijini Nairobi. Tukiangalia akrabu zetu za saa hapa studioni ni dakika 7 zimepita saa 6 kamili. Ungana nasi kwa taarifa hizi zetu. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo, karibu. Kwanza kabisa tunaanza na taarifa ambapo shirika la utangazaji la Kenya nchini KBC na shirika la habari la China Xinhua yameafikia makubaliano ya ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Na mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC Agnes Kalekye amesema ushirikiano huo unanuiwa kuboresha nyanja tatu za ushirikiano baina ya KBC na shirika la Xinhua, zikiwemo uimarishaji mitambo, mafunzo kuhusu teknolojia na mfumo wa dijitali. Kalekye alisema hayo alipokuwa akipokea ujumbe kutoka shirika la Xinhua ulioongozwa na naibu rais wa shirika hilo la Xinhua Yuan Bingzhong katika jumba la utangazaji la KBC hapa jijini Nairobi. Hebu tupate taarifa hiyo.
Akipokea ujumbe wa shirika la habari la China Xinhua ulioongozwa na naibu rais wa shirika hilo Yuan Bingzhong, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji la Kenya KBC Agnes Kalekye aliongoza ujumbe huo kwenye ziara katika makao makuu ya shirika la KBC. Kutoka studioni hadi chumbani cha kutayarisha habari, vituo vya redio na runinga, kundi hilo lilipata ufahamu kuhusu yale yanayojiri katika shirika la KBC. Ziara hiyo ilifika kilele kwa kutia saini mwafaka wa makubaliano kuhusu nyanja za ushirikiano kati ya KBC na Xinhua.
We need to replace our aging broadcasting equipment, including cameras, editing software, and transmission systems. Our journalists and staff require training to effectively utilize the latest digital tools.
Xinhua looks forward to exploring opportunities to deepen cooperation with the KBC in areas such as television production, new media dissemination, and technological innovation.
Hayo yalijiri huku mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC akikariri kujitolea kwa KBC kupeperusha habari kote duniani, mbali na kubadili dhana potofu kuhusu China ambayo imekithiri kwa miaka mingi.
With enhanced resources, our partnership can help broaden our coverage on important issues.
Kisha ujumbe huo ulielekea katika ubalozi wa China kwa maonyesho ya picha kwa jina Lens of Xinhua, Images of the Century.
The more we connect, the more we associate, the more we share. We look forward to working alongside with distinguished journalists and media representatives here today to bring these stories to audiences around the world.
Mashirika ya KBC na Xinhua hushirikiana kutayarisha kipindi cha Dunia Wiki Hii kinachopeperushwa kwenye runinga ya KBC Channel 1 na KBC Radio Taifa. Yusuf Kurunzi, Mashinani.